Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Wakati huu tunaitazama nchi ya Belarus ambapo rais wa taifa hilo anasema kwamba nchi za magharibi zinataka kuanzisha tena ama kurudisha tena pazia la chuma, ambapo si mahala pengine isipokuwa katika baadhi ya mataifa likiwepo taifa la Belarus. Rais huyo wa Belarus amebainisha hayo akisema kwamba wakati mwingine inaonekana kana kwamba watu wanaokuja katika taifa hilo huacha ugomvi wao wa pande zote, matusi na chuki kwenye vivuko vya mpaka. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko ameeleza hayo. Belarus iko wazi kwa kila mtu anayekuja kwa amani na haelewi kwa nini Ulaya inataka kuinua pazia la chuma tena, Rais Alexander Lukashenko alisema wakati wa mkutano wa wawakilishi wa mataifa mbalimbali wanaoishi katika jamhuri hiyo. Tuko wazi kabisa na tutabaki wazi kwa kila mtu anayekuja kwetu kwa nia safi, kwa amani. Kwa hiyo ni vigumu kwa Wabelarus kuelewa ni nini kinachoendesha wasomi wa Ulaya katika tamaa yao ya kujitenga na kuinua pazia la chuma tena. Shirika la Belta lilimnukuu akisema kwamba kwa kutambua kwamba hii ni njia ya kwenda popote, tunachukua hatua zisizotarajiwa lakini za asili na zinazoeleweka katika kukabiliana, na tunafungua mipaka na kuhutubia moja kwa moja watu wa Ulaya, Lukashenko alisema, na kwa bahati nzuri wanatusikia, rais huyo aliongeza. Lukashenko alibainisha kuwa wakati mwingine inaonekana kana kwamba watu wanaokuja katika taifa hilo wanatengeneza mazingira ya ugomvi, lakini pia wanatengeneza matusi na kuhakikisha kwamba watu katika mataifa wanagombana. Wawakilishi wa mataifa 156 hufanya kazi kuunda familia na kulea watoto huko Belarus kwa amani na maelewano, kwa roho ya ujirani mwema. Wote wanakuwa watu wetu hapa, hata wangu. Kama ninavyosema mara nyingi, Warusi wa Ukraine, watu wa Poles, imekuwa ni hivyo tu. Iko hivi na itakuwa hivi kila wakati, kiongozi huyo wa Belarus alisema. Haijalishi kwangu mtu alizaliwa wapi, ninathamini adabu, wema, bidii kwa watu kwanza kabisa. Wa Belarus wamenyimwa hisia ya ubora wa kitaifa, kwani wanajua ni nini maana kupigania tamaduni na imani yao, Lukashenko alisisitiza. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanamtathmini Bwana Lukashenko wakiamini pengine Lukashenko anakataa baadhi ya mila kutoka katika mataifa ya magharibi na namna ambavyo watu wa magharibi wanatengeneza ugomvi katika taifa lake. Taifa la Belarus mara kadhaa likiingia katika uchaguzi huwa na ugomvi baina ya watu, kwa maana Belarus inaamini kupitia rais wake kwamba pengine ni pandikizi za chuki ambazo watu wake walipandikizwa kutoka kwa watu wa magharibi. Pazia la chuma ni moja kati ya maneno yalitumika wakati wa vita baridi. Lilikuwa ni sitiari ya kisiasa iliyotumiwa kuelezea mpaka wa kisiasa na baadaye kimwili unaogawanya Ulaya katika maeneo mawili tofauti kuanzia mwisho wa vita kuu ya pili ya dunia mwaka 1945 hadi mwishoni mwa vita baridi mwaka 1991. Na neno hilo linaashiria juhudi za Umoja wa Kisovieti USSR kujizuia yenyewe na majimbo yake ya satelaiti kutoka kwa mawasiliano ya wazi na nchi za magharibi, washirika wake na nchi zisizoegemea upande wowote. Lakini upande wa mashariki wa pazia la chuma kulikuwa na nchi zilizounganishwa au kuathiriwa na Umoja wa Kisovieti, ambapo upande wa magharibi kulikuwa na nchi zilizokuwa wanachama wa NATO au zilizounganishwa au kusukumwa na Marekani au kwa jina lisiloegemea upande wowote. Miungano tofauti ya kimataifa ya kiuchumi na kijeshi iliendelezwa kila upande wa pazia la chuma. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.